Hii ni email ambayo nimekuwa nikiipokea sana, lakini nimeamua nifanye video kwa sababu email hii imekuwa ni special sana na imekaa kimtego kiasi kwamba hata mimi mwenyewe ilikuwa imebaki 1% ama 2% niweze kunasa kwenye huu mtego. So ndio maana nikaona nifanye video kuelimisha guys wote ambao mnamiliki YouTube channel ama mnaweza mkamiliki channel hapo baadaye. Email yenyewe inasema kwamba YouTube wamenitumia video ambayo inaelezea kwamba kuna mabadiliko ya monetization, natakiwa niangalie video na niweze kufuata sheria na taratibu za YouTube. So nikakaa nikajiuliza kwamba ukisoma kwa makini hapa chini wanasema kwamba YouTube and employees will never attempt to contact you or share information through private video. Sasa nikajiuliza kwamba kama YouTube wameniambia kwamba channel yangu ina matatizo au ina makosa ama kuna mkataba sijamalizia kusaini, natakiwa niurekebishe, kwa nini wasinitumie email ya maelezo ama wasiniwekee notification kwenye YouTube, badala yake wamenitumia video, wakati hapo hapo chini ya hii email wamesema kabisa kwamba video yote utakayotumwa ambayo ni private, YouTube hawahusiki, kwa sababu hiyo sio njia yao ya kufanya mawasiliano kukiwa kuna tatizo channel yako. Kwa ufupi ni kwamba YouTube hawatowasiliana na wewe kupitia video ama kukuelekeza kitu kupitia video. Okay, so nikasema ngoja nifanye utafiti niweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho kipo nyuma ya pazia. Anyway, nikasema ngoja nifungue hii video. Nilivyofungua video nikacheki.
Hello, you and many other YouTube users are very important to us. Due to changes in YouTube's monetization
Baada ya kuona hivyo, nikasema kwanza natakiwa nimjue huyu anayezungumza ni nani. So nilichofanya utafiti wangu nikaja kugundua huyu jamaa ni CEO wa YouTube. So nilivyokuja kuangalia hii picha ya CEO wa YouTube nikaja kugundua ndio huyu huyu ambaye anazungumza hapa. Sasa imekuwaje hawa jamaa wameweza kutumia ujanja? Kwa sababu mpaka sasa hivi bado naamini itakuwa ni YouTube ambao wamenitumia hii email. Lakini nikasema anyway, bado sijamaliza, nina bado na mashaka kwamba kwa nini YouTube wameweka hiki kipengele. Nikasema ngoja niangalie email yao. Nikaangalia email yao naona iko na inaishia na youtube.com. Lakini nikasema hapana, ngoja niangalie email nyingine ya YouTube. So nilichofanya nikaenda kwenye channel yangu nyingine kwa sababu nina channel nyingi sana za YouTube. Nilivyokuja kuangalia hii email ambayo ni YouTube anatumiaga notification, nikaja kuicompare hii pamoja na email ambayo nimetumiwa na hawa jamaa. Umeweza ukaona utofauti. Narudia tena uiangalie kwa makini na uweze kuona utofauti. Utofauti ni kwamba hii email ina dash, maana yake ni no-reply@youtube.com. So nikarudi na huko nikacompare tena, nikaja kugundua yes. Lakini ukiachana na hivyo hivyo, nilivyorudi tena kwenye YouTube channel ambayo imeposti hii video, unaweza ukaona ina subscribers 10, maana yake ni YouTube channel ambayo ni mpya, na ukiachana na mpya haina verification tick. Lakini pia nikiangalia linki zote zina changamoto. Kwa sababu gani? Ili uweze kuupdate wanakuambia uende kwenye website ya studio.youtube-plus, badala ya youtubestudio.com wameweka studio youtube-plus. Kwa hiyo automatically nikajua hawa ni scam. So mimi nilichokifanya automatically nikaenda kwenye sehemu ya kuripoti. Nilivyoenda kwenye sehemu ya kuripoti, nikaenda kwenye sehemu za misinformations, nikaenda hapo, nikaenda mbele. Sitaelezea kwa ndani zaidi kwa jinsi nilivyofanya hivyo kwa sababu ni process ndefu sana, lakini guys, nachotaka kumaanisha kwamba kuwa makini sana katika kila email unayotumiwa. Lakini sikuishia hapo tu, nikaenda kufanya research na nikakutana na hii article mtandaoni ambayo inaelezea kwamba ni namna gani ambapo YouTube ama YouTuber wenzangu wamekutana na hii changamoto na ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaepuka. So baada ya hapo nikajiridhisha kabisa kwamba hii email niliyotumiwa ni email mojawapo au ni mfano wa email ambazo watu wengi wanatumiwa, wanaingia kwenye mtego, ana reply ama ana apply na kujikuta anaibiwa channel yake pasipo yeye kugundua, kwa sababu ni process ambayo una apply leo, lakini baada ya mwezi mmoja, miezi miwili unakuja kushangaa channel yako imefutika ama huwezi kulogin na unajikuta umepoteza YouTube channel, lakini umepoteza pia na muda ambao wewe ulikuwa unautumia katika kutengeneza content za YouTube. Kwa hiyo guys, nilichotaka kuwasisitiza ni kwamba siku zote hakikisha unakuwa makini, kwa maana kila linki unayotumiwa ama kila email unayotumiwa hakikisha inatoka kwa watu ambao ni wahusika wenyewe wa hizo platform ili kuhakikisha kwamba unakuwa safe. Asante sana kwa kuangalia video hii. Natumaini video hii itakuwa imekufungua na kukupa elimu na kuhakikisha kwamba unakuwa salama katika mtandaoni, hasa kulinda data zetu pamoja na platform ambazo kwa namna moja ama nyingine tuna ndoto ziendelee kukua na kutupa faida mbele ya safari.